Sio kwamba sisi tumemchagua Mungu, ni yeye aliyetuchagua tuwe wa Kristo. Mkristo mie niko salama, shetani we sinijie, simtumwa sirudi nyuma. Kristo mie, Kristo mie. Tujivunie wito. Wito wa kuwa nani? Wito wa kuwa Mkristo. Maana yake kuwa kama Kristo. Yaani fikra zako Bwana, unavyofikiri ni kama Kristo. Yaani Bwana hiyo. Alafu hisia zako unayopenda na unayochukia ni kama ya Yesu. Alafu kauli zako, msemo wako na jinsi unavyoongea na watu ni Yesu mwenyewe. Halafu matendo yako ni ya Yesu na maisha yako yote. Huo ndio mwito wa Ukristo. La kwanza la kuangalia ndilo hilo. Na ndiyo hii ambayo tumeitiwa kwa namna ya pekee. Sio wote walioitwa kuwa Wakristo. Leo tunaadhimisha miito ya Kristo kwa sababu Kristo Pasaka wetu ameshachinjwa kuwa nani? Sadaka. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya. Sasa huo tunashangilia ni Pasaka. Tuko tu juma la nne, juma la ngapi? La nne. Huo ni wito mahususi. Kwa hivyo kila mmoja wetu aangalie. Sasa ndugu zangu, tunasogea sogea ili nimeangalia, nimeandika nisije nikasahau. Tumefikia mahali ambapo tunaweza kusema kati ya Wakristo ambao Mungu anapendezwa nao, ambao amewachagua wawe nani? Wafikiri kama Kristo, wajihisi kama Kristo, wanene kama Kristo, yani wawe makuhani, wawe manabii na wawe wafalme. Sasa tunafikia mahali ambapo tunaona katika kundi la Wakristo Mwenyezi Mungu ameita wengine wawe mapadre, wengine waendelee na wito wa ulei, wengine wawe watawa. Lakini wito wa walei ndio number one. Maana sisi tunatoka huko. Uwe ni padri umezaliwa na mama, uwe ni padri umezaliwa na baba, uwe ni mtawa umezaliwa na baba na mama, uwe ni nani. Kwa hivyo tunaangalia wito ule wa ndoa kama wito mtakatifu ambamo malezi na kanisa la mwanzo huanza ni pale.